Ambayo imechelewesha msimu wa upanzi mwaka huu, huku washikadau mbalimbali wakiingilia kati ili kuwapa uhamasisho jinsi ya kukabiliana na hali hiyo. Kulingana na wakulima hao, msimu wa kupanda pamba ni kati ya mwezi Juni na mwezi Julai, japo mvua ilichelewa mwaka huu hasa katika kaunti ya Busia na kuwapelekea wengi kuanza upanzi mwishoni mwa mwezi wa Agosti na Septemba, hali ambayo huenda ikaathiri kiwango cha mavuno.
Kile kinatakana ukuwe nayo. Kama ni pump, usihangaike, unaweza.
Wengi wetu huwa tunapenda kupanda pamba mwezi wa 6, 7, 8, si ndio? Lakini huu mwaka changamoto ambayo ilikuwa mwezi wa 7 ilikuwa kiangazi yote.
Mbegu tulikuwa tunapanda hii ya KSA imekuwa changamoto, haifanyi vizuri. Tulikuwa tunataka inunue mbegu hii ya Maiko. Sio wale wamepanda hiyo mbegu, si mmeona vile hiyo mbegu inafanya vizuri.
Tunapanda pamba, jua inawaka, haikumea. Ile mvua ikanyesha kidogo, tukarudia tena ikachapa. So hiyo imetuathiri sana.
Hii mwaka sisi tumekuwa na changamoto kabisa kabisa. Juu mwaka jana nilipanda pamba mwezi wa 6 na mwaka huu nimepanda mwezi wa 8. Ni kwa sababu tulikuwa na changamoto ya weather, change of weather.
Si kupanda pamba peke yake. Kama unaona soya inaweza pandika vizuri.